Nawakaribisha Wamikia, tutakuwa na magoli matatu.
Naona kabisa leo kuna kijani na njano.
Kabisa kabisa, mimi ni rais wa Yanga.
Hauna wasiwasi kwa nini?
Sina wasiwasi kwa sababu tume roho za kujitegemea, hatuna papara papara.
Simba imekuwa na performance nzuri sana. Hauhofu hiyo?
Wala si hofu, hakuna kitu chochote.
Na labda katika klabu ya Simba Young Africans leo unaenda kutazama saa ngapi mpira utakuwa tayari uwanjani?
Hiyo mimi tu natia timu kuanzia saa 8 nitakuwa uwanjani. Nawakaribisha sana.
Na kwa nini leo hujavaa jezi leo? Unaona una njano una njano.
Niko ndani ya mfungo. Ndio maana nimewakilisha kwa kutumia dira.
Na labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Wawe tu na moyo wa raha na furaha, wasio na papara yoyote.
Na labda Simba unawaambiaje?
Sina kutoa labda kusema labda neno la kutoa kashfa. Na wasije wakazimia tu basi.
Unawashauri waende uwanjani wakiwa wamebeba nini kwa mechi kama hii ya leo?
Vyo vyote wabebe tarumbeta, wabebe mikia ya Simba vile vile. Sisi tunasema okay, tunawakaribisha.
Na labda
Na kipigo kiko pale pale.
Kuna msemo michezo kama hii hapa, kuna mila za kishirikina.
Sisi hatuna ile, wenyewe ndio wamezoea. Sisi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wao unazungumza wanategemea kwa maana zungumze hilo. Vitu gani ambavyo unahisi vinaashiria na kusema kwamba wanategemea labda mila
Wanapuliza. Wanapuliza, lakini hatuna shaka nao.
Na labda neno la mwisho kwa mchezo na kwa ujumla unazungumzaje?
Sisi ni watu wa kujiachia tu wakati wote. Ndio maana hata majani yakawa kijani, timu ya wananchi, na ni muda mrefu.